Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu naitwa Mwalimu Nick. Niko hapa kwa ajili ya kazi moja ya kukuletea maarifa ya neno la Mungu. Na leo tena Bwana amenipa msukumo mkubwa wa kukuletea ujumbe ambao utakubariki sana. Na nikuombe tu mara baada ya kutazama au hata kabla ya kutazama, kumaliza kutazama, unaweza ukamshirikisha jirani yako, ukashare video hii, ukashare link ya YouTube ili aweze kupokea na yeye kutoka kwa Bwana. Na leo Bwana amenipa ujumbe mwingine ambao utakusaidia sana. Basi ninaomba nimshukuru Mungu kwanza kabla sijaendelea na neno la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya kila anayetazama video hii. Sante kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii popote pale alipo, awe ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Roho wa Mungu uweze ukawe pamoja naye, jifunue pale, weka maarifa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Basi pale ulipo unaweza ukasema amen, amen, amen. Nimesukumwa sana nizungumze na wewe wa ujumbe wenye kichwa kinasema ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Kwa Kiswahili rahisi kabisa, naweza nikasema ushindi dhidi ya shetani, kwa sababu dhambi, magonjwa na nguvu za giza chanzo chake ni shetani. Chanzo chake ni shetani. Kama chanzo chake ni shetani, basi naweza nikasema utakavyojifunza juu ya ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza, maana yake pia tunajifunza kwa habari ya ushindi dhidi ya shetani. Na leo kwenye video hii nitaweka utangulizi tu ambao utakusaidia kuweka msukumo na kiu na hamasa ya kutaka kuendelea kufuatilia na kujifunza neno hili au ujumbe huu. Inawezekana kabisa umekuwa ukiteswa na dhambi. Inawezekana kabisa umekuwa ukiteswa na magonjwa. Inawezekana umekuwa ukiteswa na nguvu za giza. Na wakati mwingine umeweza kana umekata tamaa kwamba haiwezekani tena kushinda dhambi. Inawezekana umekata tamaa, unaona kwamba haiwezekani tena kutoka kushinda magonjwa. Lakini pia inawezekana umekata tamaa kwamba haiwezekani zile nguvu za giza zinazokuhatamia na kukusonga na kukuharibia mambo yako mengi, umeona kabisa kwamba haiwezekani kushinda tena. Niko hapa kukuhakikishia ya kwamba unaweza ukawa mshindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza, na unaweza ukaishi juu ya hayo mambo, juu ya hivyo vitu. Yaani wewe ukawa na mamlaka ya juu dhidi ya dhambi zote, dhidi ya magonjwa yote na dhidi ya nguvu za giza. Bwana asifiwe. Sasa katika utangulizi leo nataka niseme na wewe kwa namna ifuatayo. Katika utangulizi siku ya leo nataka niseme na wewe kwa namna ifuatayo kwamba unafahamu ya kwamba kuna njia mbalimbali zinazotumiwa kukabiliana na dhambi na magonjwa na nguvu za giza. Na njia hizo zingine zinakuwa sio njia nzuri, lakini zingine zinakuwa ni njia nzuri. Zingine zinakuwa hazina matokeo bora, lakini zingine zinakuwa zina matokeo bora. Sasa kwenye video hii au kwenye ujumbe huu nataka tu nikuonyeshe njia mbili kwanza ambazo huwa tunazitumia mara nyingi sana kushughulika na dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Sawa sawa. Na njia hizi mbili nataka mimi nitachagua kutembea na njia moja. Nitachagua kutembea na njia mojawapo kati ya hizi mbili. Na ukae ukijua kabisa kwamba mara baada ya kusikiliza ujumbe huu mpaka mwisho, kuna uwezekano wa wewe kutoka kabisa kwenye vifungo vya magonjwa, kutoka kabisa, kukaa mbali na dhambi na nguvu yote ya giza. Kwa Kiswahili rahisi, shetani hataweza kukushinda tena. Bwana asifiwe sana. Sasa tumekuwa tunatumia njia mbili hasa. Njia ya kwanza tumekuwa tunatumia njia ya maombezi.
Njia ya deliverance, kumfungua mtu ambaye ana shida na dhambi. Kwa mfano mtu anateswa na ulevi, tunataka kumsaidia. Njia mojawapo, kuna wengine wamesema wanatumia ushauri, sijui usiache kwa haraka, una ushauri unaacha kidogo kidogo. Kuna njia za namna hiyo, lakini ziko njia ambazo tumekuwa tunatumia sisi watumishi wa Mungu kwa njia ya maombezi, kukuombea, kukufungua, sababu tunaamini kwamba ile tu umeshindwa kuacha mwenyewe, maana yake hicho ni kifungo, na kama ni kifungo unahitaji kufunguliwa. Sawa. Kwa hiyo kama unateswa na ulevi alafu umeshindwa kujitoa mwenyewe, maana yake wewe unahitaji kufunguliwa, unahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukashauriwa sana, hata wewe inawezekana umeona madhara ambayo yanatokea baada ya wewe kuwa unalewa sana au unakunywa sana. Sawa. Kwa hiyo unachohitaji ni kufunguliwa, unahitaji kufunguliwa. Hii ni njia nzuri ambayo tumekuwa tunaitumia. Sawa sawa. Lakini inawezekana uasherati, inawezekana na dhambi zingine ambazo pengine kuziorodhesha ni sitaweza kuzimaliza. Lakini inawezekana ni dhambi za zinaa, dhambi za zinaa, na umeshindwa kuacha, umetamani kutoka na umeshindwa, na ungetamani sana kutoka. Njia mojawapo ambayo tumekuwa tunaitumia ni njia ya kukuombea, njia ya kukuombea, ya kufunguliwa. Na nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kukuweka huru na ukawa huru kabisa mbali na dhambi za aina hiyo. Lakini pia magonjwa mbalimbali. Ndio maana mtu akiwa anaumwa mara nyingi anaweza kuambia niombee. Umeshawahi kusikia au umewahi kusema kwamba niombee, nikuombee nini? Ninaumwa kifua, niombee, ninateswa sana na tumbo, niombee, malaria kali imenikamata, niombee, kuna ugonjwa huu unanitesa. Sawa. Kwa hiyo yote hayo ni magonjwa, yote hayo ni magonjwa yako mbalimbali, na njia watu wengi ambao wanaitumia ni njia tu ya kuombewa, njia tu ya kuombewa. Anataka aombewe au unataka uombewe, na kuna wakati unaomba mwenyewe, na kuna wakati unaomba matokeo unaweza usiyaone, lakini kuna wakati matokeo unayaona, lakini asiwe kwa kiwango kile ambacho umekitaka. Na Yesu anatufundisha kabisa, alisema kwenye kitabu cha Marko sura 16, moja ya ishara ambazo amesema zitaambatana na waaminio, kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Moja ya ishara alizosema ya kwamba zitaambatana na hao waaminio, alizotuma twende ulimwenguni mwote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sawa. Lakini pia akaorodhesha ishara ambazo zitaambatana na hao waaminio. Akasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna ishara hiyo ambayo waaminio yoyote, muamini yoyote, mtu yoyote aliyeokoka anaweza kutembea nayo, kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapata afya. Lakini hiyo sio njia pekee, sio njia pekee. Na ndio maana huwa ninatoa wito kwa watu, unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, usimpe njia ya kutumia kutatua tatizo lako. Usimpe njia ya kutumia kutatua tatizo lako. Yaani usiende pale ukamwambia niombee, nasikia ninaumwa, au niombee nimeota ndoto mbaya. Usipeleke njia, kwa sababu yeye anaweza akawa na njia 20 za kutumia kuondokana na hiyo shida yako. Wewe unajua njia moja, alafu unamlazimisha. Kama ambavyo hakuna mgonjwa anaenda hospitali na akamtaka daktari atumie njia ya, akamwelekeza daktari njia ya kutumia kutibu ugonjwa wake. Yaani haiwezekani, haujawahi kwenda hospitali ukamwambia daktari nichome sindano. Haujawahi kwenda daktari hospitali ukamwambia daktari ninaomba uniandikie dawa, si ndio? Haujawahi kufanya hivyo, si ni sawa? Kwa hiyo kwa nini ukienda kwa mtumishi wa Mungu unamwambia mtumishi wa Mungu niwekee mkono, mtumishi wa Mungu fanya hiki? Wewe nenda pale, eleza kama unavyoenda kwa daktari, unaeleza shida yako, alafu daktari yeye anachagua kwamba kulingana na shida ulionieleza, kulingana na ulichoniambia, njia ipi ninaweza nikatumia, njia ipi ninaweza nikatumia kukusaidia. Sawa? Kwa hiyo kwenye ugonjwa hivyo hivyo, ukisema ninahitaji kupona, wewe mwambie tu mimi ninahitaji kupona, najisikia hiki na hiki na hiki. Yeye ndo anachagua sasa kama atakuombea ni sawa, au atachagua njia nyingine atakayoongozwa na Mungu ni sawa. Mungu atakusaidia kwa njia tofauti tofauti. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo na nguvu za giza hivyo hivyo, na nguvu za giza hivyo hivyo, kwamba unaweza ukateswa na nguvu za giza ukajua tu njia ni moja, lakini nasema kwamba hizo njia sio mbaya.
Kuombewa sio vibaya, na tunaombea sana wagonjwa, naombea sana waliofungwa na manguvu ya giza, naombea sana na watu walioteswa na dhambi, ninaombea sana, lakini sio njia mojawapo, lakini sio njia, sio hiyo, ni njia mojawapo, lakini pia njia hii ina limitations, ina ukomo wake. Kwa mfano, unaumwa huko nyumbani kwako na unahitaji kuombewa na mtumishi wa Mungu akukuombea hayupo, au yupo ambaye unampigia, unaweza ukampigia simu alafu muda huo yuko bize au hapatikani, si ni sawa? Au simu yake umekuta inatumika au amezima, yuko busy, yuko kwenye maombi, utafanyaje? Kwa hiyo unaona ina ukomo wake hiyo, ina ukomo wake. Unahitaji kuombewa, kuna dhambi sijui imekutesa, unahitaji kuombewa, unahitaji kuombewa, na ni njia nzuri ambayo pia ninafanya mara nyingi, lakini hicho nataka kukuambia au kukuonyesha ni kwamba hiyo sio njia pekee, sio njia pekee, ni njia mojawapo. Lakini usisahau tulipotoka, usisahau nimetangulia kukuambia ya kwamba ushindi dhidi ya nini? Dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Lakini nimekwambia kuna uwezekano, ujue kabisa unapoangalia video hii, ujue kabisa kuna uwezekano wa wewe kushinda dhambi, kuna uwezekano wa wewe kushinda magonjwa yote, lakini pia kuna uwezekano wa kutembea mbali na nguvu za giza, na nguvu za giza zisiwe na amri juu yako, zisiwe na mamlaka juu yako, zisikuone. Bwana asifiwe sana, haleluya. Sasa njia ya kwanza ambayo Yesu ametufundisha ni njia ya kukuombea, kukuwekea mikono, kukuombea, na hiyo ni njia ni nzuri sana. Lakini pia Yesu anazungumza kuna njia nyingine ambayo hiyo ndio nitatembea nayo. Kwa leo nitakuwekea tu utangulizi na dondoo chache, alafu nitakuwekea na sehemu nyingine ya video hii ambayo itaelezea zaidi njia ambazo tunaweza tukatumia, na wewe utakuwa huru, utakuwa huru kabisa, utakuwa huru kabisa, kwa sababu njia ya kwanza ina ukomo wake. Kuna mahali sitaweza kufika, kuna mahali sitaweza kukuwekea mkono, kuna wakati sitaweza kuomba na wewe. Lakini ukiwa na njia hii ya pili, ukitumia hii njia ya pili, hata kama mimi sipo au mtumishi mchungaji wako hayupo au mwinjilisti hayupo, wewe mwenyewe unaweza ukatumia hii njia nyingine na yenyewe ikakusaidia, ambayo mimi naionaga ndio njia bora ambayo si watu wengi sana wanaipenda, si watu wengi sana wanaipenda kwa sababu ni gharama. Njia hii ni gharama. Njia yenyewe ya pili, ya kwanza ni kuambia kuombea, lakini njia ya pili sio kukuombea. Njia ya pili inaitwa kuifahamu kweli, kuifahamu kweli, kuifahamu kweli, kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu. Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, Yesu alisema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, utawaweka huru. Kwa hiyo kuna uhuru ambao unaweza ukapata kwa kuifahamu kweli. Kwa hiyo kuna uhuru mbali na magonjwa unaweza ukawa nao kwa kuifahamu kweli. Kuna uhuru ambao mbali na dhambi unaweza ukawa nao kwa kuifahamu kweli. Kuna uhuru ambao unaweza mbali na nguvu za giza unaweza ukaupata kwa kuifahamu kweli. Ile tu ufahamu wako unaingia kweli, ile tu ufahamu wako unaingia maarifa sahihi ambayo yanajenga na kuletea mtazamo na ufahamu fulani. Sawa? Kweli inapoingia ndani yako unakuwa huru. Kwa hiyo ili uwe huru unahitaji kweli, unahitaji kufahamu kweli. Ni Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi waliomwamini, hakuwa anaongea na wapagani, aliongea na Wayahudi waliomwamini kwamba wanahitaji kuifahamu kweli, kwa maana wakiifahamu kweli ndipo sasa watakuwa huru. Kwa hiyo wewe kama unanisikia popote pale, jua kabisa una kazi, unataka kuwa mbali huru mbali na magonjwa, unatakiwa kuifahamu kweli. Unatakiwa kuwa huru mbali na nguvu za giza, unatakiwa kuwa huru mbali na dhambi. Kuna kweli kuhusu dhambi, kuna kweli kuhusu kazi ya msalaba, kuna kweli kuhusu wewe mwenyewe ambazo ukizipata wewe unakuwa huru. Kwa hiyo hapo utakuwa huru hata usipoombewa. Niseme tena, hapo unaweza ukapata uhuru huo hata usipoombewa. Kwa wakati unaweza ukapata hiyo kweli na bado ukajumlisha na kuombewa. Kwa wakati ukapata hiyo kweli alafu isijumlishe na kuombea, ule ufahamu Ule mtazamo ambao utakuwa nao utakuweka huru mbali na magonjwa na dhambi na nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa haraka haraka hapa, nataka nikujulishe kwa nini Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwanza, kweli ni nini? Kweli ni nini? Kweli, kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17, Yohana 17:17, Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kweli ni neno la Mungu, kweli ni neno la Mungu, kweli ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, anazungumzia kwamba kuna neno la Mungu ambalo ukilipata, kuna maarifa ambayo ukiyapata yatakuweka huru. Sawa? Na Yesu anajua tu kwamba huku duniani kuna maarifa mengi sana, kuna taarifa nyingi sana, kuna mitazamo mingi sana, kuna hoja nyingi sana ambazo zinaweza zikaletwa, lakini zinaweza zikaja zikaonekana kama vile ni kweli, lakini sio kweli. Kweli lazima tuipime kwenye neno la Mungu. Kweli tunaipima kwenye neno la Mungu. Ndio maana kuna taarifa ambayo unaweza ukapewa alafu ikapingana na neno la Mungu, na yule aliyoileta ameisomea, na yule aliyeileta anaijua vizuri, lakini ikapingana na neno la Mungu. Kwa kama inapingana na neno la Mungu, unaruhusiwa kuikataa kwa sababu sio kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo atakuletea uzoefu wake, atakuletea vile anavyojua, akaleta maarifa yake. Wewe sasa unatakiwa kuyachuja kwenye neno la Mungu. Je, neno la Mungu linasemaje kuhusu hayo? Je, neno la Mungu linasemaje kuhusu hicho? Kwa sababu neno la Mungu ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakapoifahamu kweli, utakapolifahamu neno la Mungu. Sasa sikilize, sio in general, bali kwenye hilo eneo. Kwa mfano, unataka kuwa huru mbali na dhambi. Je, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hayo? Neno la Mungu linasema unataka kuwa huru mbali na magonjwa. Je, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na magonjwa na ushindi dhidi ya magonjwa? Je, neno la Mungu linazungumza nini kuhusiana na nguvu za giza, kuhusiana na wewe, kuhusiana na Yesu, kuhusiana na Mungu? Je, ufanye nini? Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli. Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu ndio hilo hilo ambalo litakuongoza kuomba, ambayo ni njia ya kwanza. Linaweza likakuongoza kuomba, lakini neno la Mungu hilo hilo linaweza likakupa ufahamu, likakupa ufahamu, likakupa ufahamu. Sasa ule ufahamu ukiingia ndani yako ndio unakuleta uhuru. Kwa sababu utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kuna ufahamu unaingia kwako, ule ufahamu ndio unaleta uhuru, ndio unaleta uhuru. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kwa kukosa ufahamu sahihi wa neno la Mungu, kwa kukosa ufahamu sahihi wa neno la Mungu, kwa kukosa ufahamu sahihi wa neno la Mungu, ndiposa wanaibua hoja na kuleta vitu ambavyo vimehatarisha maisha yako. Inawezekana hata wewe vimekuathiri. Ni madhara ya wewe kusikiliza, kupata ufahamu kwenye eneo lingine, ukaacha ufahamu wa neno la Mungu. Sasa kwa haraka nataka nikupe hatari ambazo unaweza ukakutana nazo au ukawa nazo kama matokeo ya wewe kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kuna hatari zipo nyingi, ila nataka nikutajie baadhi hapa kwa haraka sana ambazo unaweza ukakuta kuwa nazo. Yaani kuna hasara zipi, au tuseme hasara, kuna hasara zipi, kuna hatari zipi ambazo unaweza kukumbana nazo kama matokeo ya wewe kushindwa kuwa na ufahamu sahihi wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Namba moja, hatari ya kwanza, hasara ya kwanza, una hatari ya kuangamizwa, ya kuangamizwa, ya kuangamizwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu, Mungu anasema watu wake, ukiwemo na wewe, unaweza ukaangamizwa na magonjwa, unaweza ukaangamizwa na dhambi, unaweza ukaangamizwa na nguvu za giza kwa kukosa tu maarifa. Maana kuna aina ya ufahamu hauna, kuna aina ya knowledge hauna, kuna aina ya maarifa hauna, basi unaangamizwa.
Haleluya. Na Mungu anajua kwamba ukikosa hayo, na maarifa anazungumzwa hapo ni elimu ya Mungu, ni ujuzi wa neno lake, ujuzi, ufahamu wa kweli ya neno lake, ambao kwa kukosa huo wewe unaangamizwa. Kwa hiyo watu hawaangamizwi kwa sababu magonjwa yanatisha. Watu hawaangamizwi kwa sababu magonjwa ni ya hatari na yana mlipuko. Watu hawaangamizwi kwa sababu shetani ana manguvu mengi. Watu hawaangamizwi kwa sababu dhambi ni tishio au ni majitu fulani lililoshindikana, bali watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa kwako maarifa kunafanya uangamizwe. Kwa hiyo ukiangamizwa, kama utabeba wajibu, ukitaka kuwajibika, sawa? Ukitaka kuwajibika, wajibika hivi. Ukiona magonjwa yanakunyosha, yanakuangamiza, au dhambi zinakuangamiza, au manguvu ya giza yanakuangamiza, wewe wajibika kwamba ni kwa sababu hauna maarifa. Hauna maarifa, hauna maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaangamizwa, utaangamizwa. Maana yake ni hivi, mtaji wa shetani kukuangamiza ni wewe kutokuwa na maarifa. Niseme hivyo, mtaji wa shetani kukuangamiza ni wewe kukosa ufahamu. Mtaji wa nguvu za giza kukuangamiza ni wewe kukosa ufahamu. Kwa hiyo unapokosa ufahamu, unapokosa maarifa, huo ni mtaji wa shetani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba shetani mtaji wake mkubwa ni wewe kuendelea kuwa mjinga, kutojua kweli, kutopata ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hiyo umekosa uhuru, hauna uhuru, haupo huru, haupo huru mbali na magonjwa na nguvu za giza na dhambi, kwa sababu tu hujaifahamu kweli, hujafahamu kweli. Haleluya! Sasa nikupe jambo la pili, alafu niangalie vizuri. Jambo la pili, hatari ya pili au hasara ya pili ya wewe kukosa ufahamu wa neno la Mungu au maarifa ya neno la Mungu. Hasara ya pili au hatari ya pili ni wewe kupotea. Ni wewe kupotea. Yesu anasema kwa kitabu cha Mathayo sura ya 22 na ule mstari wa 29, Mathayo 22 mstari wa 29, anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Umesikia? Yesu anasema wapotea kwa sababu gani? Huyajui maandiko. Sasa kupotea kuna namna nyingi. Usiseme tu kupotea kwamba umepotea njia. Lakini nizungumze namna mbili za kupotea kwako. Namna mbili za kupotea kwa watu. Namna ya kwanza kupotea ambako nazungumza mimi ni wewe kupotea na kuachana na njia ya kweli ambayo ni njia ya wokovu. Kupotea kwa kwanza ni wewe kutomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe umepotea. Kama hujaokoka umepotea. Hata kama utapambana asubuhi mpaka usiku ukabishana kwamba hakuna kuokoka, ukabishana kwamba mimi siokoki, kwamba haiwezekani kuokoka, haiwezekani kuwa mtakatifu, wewe umepotea. Mtu yeyote ambaye hajaokoka amepotea. Na mtu yeyote atakayesema mimi mambo ya wokovu basi naachana na wokovu, umepotea. Kwa kuachana na njia ya Yesu, wewe umepotea, kwa sababu Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Yesu ndiyo kweli, Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Haiwezekani unasema kwamba ninataka uzima, haiwezekani unasema nataka kufika mbinguni, alafu umepita njia nyingine tofauti na Yesu. Hakuna njia nyingine ambayo wewe utaweza kuokolewa isipokuwa njia ya kumwamini Yesu, isipokuwa njia ya kumfuata Yesu. Watu wanaweza wakafikiri kwamba, watu wengine wanafikiria kwamba unaweza ukapata uzima wa milele ukaingia mbinguni kwa matendo yako mazuri. Unaweza ukafikiria kwamba unaweza ukafika mbinguni kwa sababu ya kuwa mwema. Hauendi mbinguni kwa sababu ya kuwa mwema, unaenda mbinguni kwa kuwa mtakatifu. Na utakuwaje mtakatifu? Unakuwa mtakatifu kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu yeye ndiyo njia. Hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba. Na Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama unataka kwenda kwa Baba, unataka kwenda mbinguni, lazima upite njia ya Yesu. Ukipita njia nyingine, wewe umepotea. Ukisema nachagua dini nyingine, ukisema nachagua njia nyingine, wewe umepotea. Njia ni moja, ni Yesu peke yake. Njia ni moja, Yesu peke yake. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi mambo ya wokovu hapana, ninaachana na mambo ya wokovu, wewe umepotea, umechagua njia nyingine.
Unaelewa vizuri? Umechagua njia nyingine ambayo haitakufikisha. Hiyo ni njia ya upotevuni. Kwa kama unapita njia ya upotevuni, maana yake umepotea njia, umepotea njia. Na njia nyingine yoyote tofauti na Yesu, hiyo ni njia ya upotevuni. Yesu anasema yeye ni mlango, yeye ni mlango. Kwa hiyo kama unataka kuingia uzimani, lazima upite kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo. Ukipita sehemu nyingine umepotea, huwezi kufika ulipokuwa unataka. Na mimi nitoe wito siku ya leo, inawezekana unatazama video hii au unaisikia sauti hiyo, hujaokoka na Yesu sio mwokozi wako, sio Bwana na mwokozi wa maisha yako, na hujaokoka na hujui utatokaje. Nakwambia tu kwamba ili ufike mbinguni, ili uone uzima wa milele, unatakiwa kumwamini Yesu, unatakiwa kuokoka, unatakiwa kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Hiyo ni kupotea, aina ya kwanza ya kupotea. Aina ya pili ya kupotea, aina ya pili ya kupotea ni wewe baada ya kuokoka sasa, njia nyingine ya kupotea ni wewe kutopata haki zako kama mwenye haki, kutorithi ahadi zako, kutonufaika na vitu ambavyo Mungu anataka kukupa kama mtu aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya! Kuna vitu ambavyo inabidi upokee au upate baada ya wewe kuokoka. Kuna ahadi ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yako. Kuna vitu inabidi urithi. Sasa ukiwa umeokoka alafu haujarithi hivyo vitu, hauvipati hivyo vitu, ni kwa sababu umepotea. Ni kwa sababu umepotea. Kwa hiyo wewe umepotea. Sasa hapa nitakupa mfano mmoja kwenye maandiko, ambapo sasa nitakueleza mfano huo kwenye video inayofuata. Kwa hiyo usikose kufuatilia series hii ya ujumbe ambazo zinazungumza ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Kwa hiyo kwenye series hii utapata ujumbe, utajua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru na utakuwa huru kabisa, utakuwa huru kabisa. Sasa nikupe mfano ambao nitauzungumzia kwenye video inayofuata. Watu wawili ambao wanawakilisha aina mbili za kupotea. Mtu wa kwanza anaitwa mwana mpotevu, na wote tunamjua kwamba alipotea akaenda nchi ya mbali. Yeye anawakilisha watu wote ambao wamepotea kwenye mikono ya Baba, wamepotea, wameachana na njia ya wokovu. Huyu ndiye anawakilisha yule. Alafu kuna mtu wa pili ambaye anaitwa kaka yake mwanampotevu. Huyu kaka yake mwanampotevu anawakilisha wakina wewe ambao umeokoka lakini bado dhambi zinakutesa. Umeokoka lakini nguvu za giza bado zinakusumbua. Umeokoka lakini bado magonjwa yanakutesa. Huyu ni kaka yake na mwanampotevu. Yaani wameokoka, wapo mikononi kwa Baba, lakini hakuna wanachonufaika kutoka kwa Baba. Vile vitu ambavyo Baba amewaandalia wao havijawanufaisha, wala hawavirithi, wala hawavipokei, wala hawana, wala havipo kwenye maisha yao, na wasijue kwamba ni vya kwao. Hawa ndio kaka yao mwanampotevu, na wao wamepotea. Wewe usijue kama baba yako ana nini. Usipojua kama baba yako ana nini, maana yake umepotea na hautarithi kitu chochote kutoka kwa baba kama haujakijua. Ndio maana nasema lazima ufahamu kweli, lazima ufahamu kweli, na utajua kupitia kweli, utajua baba yako ana nini. Sasa nataka niombe na watu wote ambao hawajaokoka. Wewe ambao umetazama video hii haujaokoka na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini baada ya kunisikia na kuisikiliza sauti hii umetamani sana na wewe ungeokoka, ungetamani, umesikia moyoni mwako Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba unatakiwa kuokoka, unatakiwa kuzaliwa mara pili. Fuatisha sala hii, fuatisha sala hii, na Yesu atakusamehe dhambi zako, atakusamehe dhambi zako, nawe utakuwa mwana wake, utakuwa mtoto wake. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, nami nimeamini, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujisamehe mwenyewe. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza nimeokoka.
Amen. Ikiwa umefuatisha sala hiyo, Yesu amekusamehe dhambi zako na wewe ni Bwana na Mwokozi wa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu kwenye ufalme wa Mungu, karibu kwenye familia ya Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu na umesamehewa dhambi zako zote. Yesu hakumbuki tena. Basi sasa umeokoka. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nitafute, unaweza ukanitafuta kwa kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0712 26 58 56, au unaweza ukaja WhatsApp kwenye namba hiyo 0712 26 58 56, nikakupa maelekezo zaidi nini cha kufanya baada ya kuokoka, nini unatakiwa kufanya, lakini pia tunaweza tukaomba zaidi. Mungu akubariki, usikose tena wakati ujao. Amen, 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 amen.